Menyashiaku power! Menyashiaku power! Kaptembwa power! Mimi ni Makana Robinas alias Jembe Mpya, incoming member of parliament Nakuru Town West. Tumefika hapa leo hii asubuhi kwa yale ambayo yamekuwa yakitendeka. Majuzi mumeona kijana mmoja wetu Eric Monyanja amepigwa na goons. Amepigwa vibaya. Nyinyi mnakubaliana nayo? Na yeye na klipu inaonyesha clearly kitu chenye kilitendeka. Kwa sababu najua the video clip is very clear. Na ile clip inaonyesha it doesn't need any witness. Because it clearly shows the assault, inaonyesha the attackers and the victim. So it has a stand alone in the case. Na hawa wanaendelea kuhangaisha watu wetu ni watu wanajihusisha na viongozi ambaye yupo. Na nyinyi mnakubaliana haya? Kwa nini watu wetu waendelee kuhangaishwa njia hii? Na hao vijana, kijana mmoja anaitwa Waingo, mwingine anaitwa Mini Baby, mwingine anaitwa Izo na mwingine anaitwa Mose. Mnakubaliana nayo? Na hatutaendelea kutishwa. Lazima haya yafike mwisho. Nitakaribisha viongozi wengine tuzungumze hapa. We condemn this act to the authority. If the security in Kaptembwa kama imeshindwa na kutekeleza haya, we are seeking the intervention of the county commander, Mr. Emmanuel Eburu. We are seeking the intervention of the CCIO. We are seeking the intervention of the RPC kuokoa Nakuru Town West. Ni kama imetekwa nyara. Na tukitoka hapa, baada ya viongozi wengine kuondoka kuongea, tutaandamana sisi wote moja kwa moja mpaka Kaptembwa Police Station. Tunakubaliana hayo? Tunakubaliana hayo? Lazima tusimame kidete na tuseme haya, hatutafanya siasa ya hooliganism wakati huu. Hiyo ni siasa imepitwa na wakati. Asante, acha nikaribishe viongozi wengine.
Kaptembwa power! Kaptembwa power! Mimi ndio naitwa Diu kiongozi na nataka kiti ya MCA 2027 hapa. Mimi nataka kusema ile uoga imeanza kufanywa hapa, hatuwezi kubali. Hakuna mwanaume mwenye ako na nguvu kushinda mwingine. Hapa Kaptembwa ni ya kila mtu. Tunataka wafanyabiashara wote waweze kufanya biashara bila uoga. Huyo kijana anaitwa Waingo anasema ya kwamba nataka kuwa uongozi hapa Kaptembwa MCA. MCA ni kwa guni ya kupiga watu, hiyo ndio kiongozi. Hiyo ndio kiongozi. Kupiga watu ndio kiongozi. Hiyo ujinga tunamwambia awache. Hata kama ako na guni, hata sisi tuko na guni. Akileta mbaya tutakuja mbaya. Asijaribu kutuletea ujinga hapa. Kaptembwa ni ya kila mtu. Na Kaptembwa kila mtu afanye kazi. Hatutaki mtu mwingine anajificha kwa ofisi ya mheshimiwa kufanya uovu hapa. Hiyo ujinga mimi nimemkataza Waingo leo uwache. Namba 2, sisi wote hapa ni wapiga kura. Tunataka kuambia mheshimiwa Arama asimama akondemu hii kitu kwa sababu Nakuru West ni ya kila mtu. Na ni wakati huu na yeye ndio kiongozi wa huku. Wakati watu wanalia, wanavunjiwa vitu, wanapigwa, alafu ananyamaza. Hiyo ni mchezo, hatutaki kukubali. Wacha asimame na aseme hiyo ujinga hawezi taka. Kama asemi hivyo basi wako pamoja na hao. Ni sawa. So mimi nimesema sasa, kuna jana usiku kuna vijana wamefahamiwa. Monyanja ako wapi? Huyo kijana amepigwa vibaya sana huyu. Huyu kijana amepigwa sana. Kwa nini mtu apige kijana kama huyu staili hiyo? Kwani si hakuna mtu na hakuna bibi, hakuna watoto? Hiyo hatutaki. Mwingine akaitwa Kevo. Kevo ako wapi? Kevo. Chairman wa kuja hapa. Huyo anaitwa Chevo ataongea. Lakini kijana kama hawa akidhulumiwa, kazi yake inadhulumiwa, watu wanamtisha. Hiyo sasa ni nini tunafanya? Justice for Kevo. Mwingine ndio huyu anaitwa Rotich. Yeye ni mfanya biashara hapa Menyasiaku. Anakuja kuvamiwa usiku, anaweza kuvamiwa na mapanga. Hiyo sasa ni siasa gani? Kwa hivyo tumesema ya kwamba hatutaki ujinga. Nani anaungana na mimi? Hatutaki ujinga. Kaptembwa, Kaptembwa tumekubaliana. Tuko pamoja Kaptembwa. Asante sana.
Kaptembwa power! Kaptembwa power! Kwa majina mimi naitwa Kering Kipkorir Noah, the incoming MCA Kaptembwa Ward, na nimekuja kusimama na wapiga kura wa Kaptembwa, ambayo Kaptembwa napanga kuongoza ni Kaptembwa ya amani Na siwezi nyamaza nikiona watu wanatembea na mapanga mchana peupe akihangaisha wafanyabiashara na wapiga kura wa Kaptembwa. So nimekuja kusimama na wao tukisema viongozi wenye tuliwachagua kama wameshindwa kufanya kazi wajipange kwenda nyumbani 2027, tupate wa viongozi wengine wenye wanaweza kutuongoza kwa amani. Ni hivyo, si kweli? Kweli si kweli? Baada ya hapa tunaenda Kaptembwa Police Station, tuwaulize kama wameshindwa na kazi, watupee siku 7 peke yake tusafishe hii Kaptembwa, kwa sababu watu 4, watu 5 hawezi kuhangaisha wafanyikazi na wafanyabiashara wa Kaptembwa. Kama wameshindwa, sisi kama broad based government, whether we like it or not, Kaptembwa itakuwa na amani na kila mtu atakuwa na uhuru wa kuongea na kuchagua yule kiongozi mwenye anataka. Kaptembwa power!
Ningependa tusikize kwa wale waliodhulumiwa, because kwa sababu mahali penye tunaelekea lazima tukomeshe uongozi wa hooliganism. Lazima itafika mwisho. Na hao wote wanaoendelea kuyatenda haya, your days are numbered. Acha tusikize kuanzia kwa mzee wetu hapa.
Basi hamujambo. Kaptembwa Power, Nakuru West Power. Majina ni Mwalimu Rotich, Mheshimiwa. Jana nilijionea mambo, nilijiokoa. Siku yangu iliharibiwa. Hata nilikuwa nimemwambia mama nitakuja in style. Usiku yote nilitetemeka. Mimi nashangaa sheria iko wapi? Mimi nilikuwa naokoa jamaa anaitwa Monyanja. Sasa wakasema mimi ndio mshahidi. Na mimi nasema kama Arama na timu yake hawajahusika na hii kesi ya Monyanja, si watangaze hadharani ya kwamba hawa hawakuwa wanafanyia kazi Arama. So mimi mnaona kwa mlango pale, hiyo ni mapanga yote. Hata walikuja panga zaidi ya 200. Nashangaa mtu mmoja unaletea panga 200. Sasa na mimi sijashindwa, kama serikali imeshindwa, pia serikali police station nyingine inaweza tengenezwa. Kama hiyo polisi ni ya Arama. Kama hiyo police station ni ya Arama na timu yake, si tutengenezewe police station nyingine ambayo tunaweza report ya wananchi. So sina mengi kwa sababu sasa kesi yangu inaenda kuripoti vizuri vile iliendelea. Mimi sitaki kupreempt. Mbarikiwe sana. Asanteni kwa kuja kunipea moyo. Mimi ni bado niko na wasiwasi. Naomba mkaekae hapo hivi, msiende mahali. Mbarikiwe sana.
Gen Z power. Vijana power.
Power.
My name is Kevin Asman. Mimi ndio youth chairman wa Nakuru Town West. Jana kuna some few individual ni attack. Reason being hawataki ni support ugulsi mwenye wanafanya na uterrorist yenye wanafanyia wananchi wa Nakuru Town West. Mimi kama kiongozi wa vijana nina condemn watu kupigwa kwa sababu ya siasa. Let us not fight because of politics. Tusimame kama wananchi wa Kaptembwa na Nakuru Town West kwa ujumla. Vijana tukue kitu kimoja, kwa sababu tunaamini sisi vijana tukishikana tuko na nguvu na uwezo ya kubadilisha siasa ya Nakuru Town West. But if we start fighting one another because of politics, siasa ni kitu inapita, lakini sisi tutabaki hapa tukiwa mandugu, tutafanya shughuli zetu kama kawaida. Wananchi tusimame kidede, tusikubali mtu yote kudhulumiwa just because of politics. Tukataa hiyo gulsi yenye inaendelea na uterrorist ambayo inaendelea because of some few individual, kwa sababu ya interest kidogo yenye wako nayo. They are fighting because of hii mambo inaitwa handouts. Let's not because of handouts. Mimi nilichaguliwa kama kiongozi wa vijana in one agenda. Leadership that connect us into opportunity. Sio leadership yenye nafanya mpaka watu wengine wanadhulumiwa just because of politics. Tusimame tukue kitu kimoja ili tuweze kutengeneza constituency yetu ya Nakuru Town West. Ninaomba amani wakati tunaelekea wakati wa siasa. Tupige siasa ya amani na sisi wote ni watu wa Nakuru Town West na watu, kila mtu aheshimiwe. Asanteni sana.
Wananchi hamjambo? Wananchi hamjambo? Mimi kwa majina naitwa Fred Orando, ni mkaaji wa hii eneo ya Kaptembwa, area hii ya Menyasiako. Kuna vitendo tuliona jana na tumependekeza tukuje peupe kulaani vitendo kama hizo area hii yetu. Na sisi kama wakaaji wa hapa hatutakubali kukandamishwa mchana peupe. Imefika wakati ambao tumekuwa na makundi Imechigawa ili kukandamisha mtu akisema tunaenda pande hii, huyo mtu hatakiwi kusema ile iliyo moyoni mwake. Sisi tuko katika ile taifa ambayo tunajua freedom. Kila mtu ako na freedom of speech. Kila mtu ako na mahali penye yeye mwenyewe ana feel like I should stay here, I should do such a business, si kukuwa intimidated. Ile mambo tuliona jana tumeyalaani, na kama mambo kama hiyo itaendelea, ndio maana mimi ningesema hivi, tungeenda kwa OCS tumuombe ilani, kama ameshindwa kufanya mambo yake ya security, atuachie hiyo maneno, sisi tuweze kusafisha hii mtaa, kwa sababu tunawajua hao watu moja kwa moja. Atubee tu wiki moja ili sisi wenyewe tuchukue hatua mikononi mwetu tuweze kusafisha hii area. Hiyo mambo isipobadilika na sipowaacha saa hii, hawa tutawaendea na tutakabiliana na wao vilivyo. Kwa hivyo asante sana wananchi wa kusimama na sisi, na tuendelee kusimama kitu kimoja mpaka ile siku tutasafisha hii town sisi wote. Asanteni sana na mbarikiwe.
Majina naitwa Eric Monyanja. Niliatakiwa na majambazi wa Arama, wakaniambia niinue bana juu niseme hakuna mwanaume amesariwa atakayetoa Arama mpaka Arama peke yake atoke kwa uongozi. Hawa vijana ninawajua na hata niko na clip sile ambao walinipiga. Mimi nimeenda mpaka station nikaripoti, OCS akaniambia nichukue P3. Nikishachukua P3 nimpatie hao watu wakuwa arrested. Nikapeleka P3 nikajaza kila kitu kwenda kwa OCS. Ananiambia nipeane masaidi. Na usaidi wangu iko kwa niko na maclip. Wakaniambia enda kwa Officer Rangat. Nikienda pale wananiambia enda kwa officer fulani. Wasaidi walikuja kuandika statement wakafukuzwa. Hawakuwa hapo. Ile kitu mimi nataka kusema kama Eric Munyanja, nimeumia. Mguu yangu hata ukiangalia walifunja mguu. Walinipiga wakaniumiza. Niko na familia ambao wananitegemea. Sasa siwezi enda kazi. So ninaomba nipate haki yangu. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Na hao waliniambia niame Nakuru.
Wewe tuache hiyo mkutano hapo.
Nataka kuwaambia wananchi hapa sio Nakuru, niko Kenya. Na hakuna Kenya ingine, Kenya ni yangu. So hiyo kitendo ambayo ilifanyikia ni kitendo ya aibu. So naomba serikali wanisaidie nipate haki yangu. Thank you.